Hongereni kwa kushinda.
Ah, sio ongeeni, mimi nilikuwa nusu nusu, sio ongeeni. Tumecheza tu, tumekosa, this is football.
Timu zote za nyumbani ndio maana ilikuwa nusu.
Ndio, lakini mechi ilikuwa nzuri sana, tuseme tu bahati mbaya, this is football. Vipi? Cash, si football.
Unadhani Kongo waliwazidi wapi Tanzania?
Amna, leo Tanzania amecheza vizuri sana, sema tu amekosa tu bahati ya kufunga goli, lakini Kongo leo amecheza vizuri sana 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 sana. Kisema tu watu saa ingine mpira kawaida unacheza vizuri unakosa matokeo, unacheza vibaya unapata matokeo. This is football.
Katika mchezo uliopita Tanzania waliruhusu goli dakika za jioni, na tunatazama mchezo wa leo umeruhusu goli dakika za jioni. Ni kama Kongo anawafahamu Tanzania ikifika dakika za jioni.
Amna, sio kufahamu. Unajua mpira lazima u maintain 90 minutes, unaelewa? Tanzania alikuwa anacheza vizuri, lakini Kongo alipata tu nafasi, ametumika vizuri basi.
Mchezaji gani Tanzania licha ya kwamba amepoteza lakini unahisi alipambana sana?
Leo Tanzania mzima wanacheza vizuri, lakini mimi leo wamecheza vizuri sana sana, Tanzania mzima leo
Unaiona nafasi ya Tanzania ku qualify?
ipo. Mbona mpira wana mpira inawezekana Tanzania anaweza kushinda tatu ina this is football.
Ukifanya comparison pengine ile mechi ambayo tumecheza pale Kongo na ambayo tumecheza hii leo.
Mechi zote Tanzania alikuwa amecheza vizuri, wanakosa tu nafasi, wanakosa tu bahati ya kushinda. Walichoangalia mpira leo kipindi cha kwanza na ya pili, wanani wamecheza vizuri, wamekosa tu ile bahati, ndugu wangu. This is football. Unajua timu inakosa, wataalamu wanakuwa nyingi sana, makocha nani, naona watu wanaongea ongea pale, lakini timu na hii kawaida ilikuwa Tanzania ameshinda leo, umeona watu wanaongea mambo nyingine, lakini wamepoteza, umeona makocha wanasema sijui unatoa hii, hamna. Hii football inatokea sometime.
Uwepo wa wachezaji wengi wa Kongo wanaocheza nje pia imechangia kwa Tanzania kupoteza mchezo.
Hamna ndugu yangu, hamna hizo football. Unaona pale Kongo wachezaji wote wanacheza nje, umeona kama wanacheza, umeona Tanzania amecheza vizuri sana, miliki boli nzuri, sema tu wamekosa tu ubia kote, lakini this is football brother, inshallah the next time we can win.
Kwa kumalizia, Kongo mmesha qualify.
Watu wamekumisi.
Tanzania hapa na visiki viwili, Ethiopia na Guinea. Kama umefuatilia vizuri ile group, unaiona?
Mbona Tanzania ameshinda pale Guinea, ulikuwa hujaona? Sasa football tuone tu, acha tuone, this is football. Unajua hii Tanzania imecheza, sio Simba, sio Yanga. Hii swala inchi. Unaona sometime watu wanakosea. Watu wanakosea kama Tanzania anacheza hivi, watu wanaongea ongea, lazima tukupe bahati, tuongee mambo mazuri kwa taifa, cheze vizuri, shinde, qualify. Too much is possible, can win then. Tuone mambo mengine.
Watanzania wamekumisi.
Ah, hii familia wana.
Wamekumisi, wanatamani uwepo kwenye ligi.
Hamna, hamna, hamna.
Wako Simba na Yanga.
Niseme vipi? Mimi mwananchi, hii swali unamuuliza vipi?
Yaani mtazamo wako katika hii dabi.
Sasa hii swali kama unaona mbwa hana nguo lakini unamuuliza hii mwanaume hii mwanamke.
Unamaanisha nini?
Unamaanisha nini?
Swala yenu hivi, subiri tuone, lakini mimi mwananchi siwezi sema Simba nashinda, haiwezekani. Haiwezekani, mimi mwananchi haiwezekani.
Manake point 3 napeleka kwa Yanga.
Sasa wewe swali unamuuliza ndugu yangu, eh? Kama wewe unaongea nao huyu mnyama anacheza na Yanga anasema Simba anashinda kweli ndugu wangu.
Lakini Simba ameimprove kikosi chake.
Kompovi sio shida. Shida ndo kucheza dabi hapa. Mbona msimu uliopita, sikiliza, msimu uliopita walisemaje? Wameprove, wameleta wachezaji hapa uwanjani, imekuwa vipi? Sasa kama kawaida